Habari za saizi mabibi na mabwana, kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa wa tiba asilia Afrika Mashariki. Siku ya leo ni mwendelezo wa vipindi vyetu vya kupeana elimu juu ya kujitambua wewe mwenyewe mwanadamu. Binadamu ni kiumbe ambacho Mwenyezi Mungu amekijalia karama kubwa sana na amekipa uwezo mkubwa sana, lakini kwa bahati mbaya uwezo huo umewekwa ndani yako. Kwanza ieleweke, wewe kama binadamu sio mwili wako. Kila siku nazungumza juu ya elimu hizi ya kujitambua. Jielewe kama binadamu ambaye uko ndani ya mwili, na mwili wako binadamu, Mwenyezi Mungu amekupa mwili, yani kiwiliwili, kama vile nyumba ama kiatu ama sehemu ya wewe kuweza kuwa ndani yake. Wewe mwenyewe binadamu uko ndani ya huo mwili ambao uliokuwa nao. Kwa hiyo watu wengi sana hawajielewi kwamba wao ni nafsi na kwamba ndani ya nafsi zao ndio wapo wao wenyewe. Kwa hiyo nataka nikupe elimu ya kitu kinachoitwa karama ya kujitambua na kujielewa. Kitu cha kwanza kabisa, sisi kama binadamu tuna uwezo wa kupata kitu chochote ambacho tunachokitaka, isipokuwa kuna kanuni maalum zinazotutaka tuweze kuzifuata ili tuweze kupata vile tunavyovihitaji. Na sisi binadamu tunao uwezo wa kutambua vitu vinavyokuja mbele yetu. Tunao uwezo wa kutambua vitu vibaya ama vizuri ambavyo vinavyotaka kutufika ama kutupata. Lakini sasa ili tuweze kupata kuelewa vitu hivyo, ni lazima tuweze kuzitumia karama ambayo Mwenyezi Mungu ametuwekea ndani yetu. Na mimi Dr. Mandoto nataka nikupe elimu ambayo itakayokusaidia sana katika maisha yako ili kupata kujielewa wewe kama binadamu, uweze kujielewa uwezo na vipaji vilivyo ndani yako, lakini pia uweze kuvitumia vipaji hivyo. Watu wengi sana wanapokaa wanapata hisia. Hisia ni ile hali ya kuhisi kwamba kuna vitu vizuri ama vibaya, ama kuna jambo linalotaka likutokee wewe ama linaoweza kumtokea mtu. Hisia hizo utakapokaa nazo na kuzifanyia kazi, basi ndio zinakwenda kutuletea maisha ambayo tunayoyaishi kwa wakati huu. Hata hivyo ulivyo leo ni kutokana na yale unayoyawaza katika hisia zako, ni kutokana na yale unayoyafikiri katika akili zako. Tambua kama ni umaskini uliokuwa nao, basi uwe na uhakika kabisa kwamba wewe katika nafsi na mawazo yako unawaza sana umaskini kuliko vile ambavyo vyema unavyotaka kuvipata. Binadamu hapati vitu anavyovitamani. Binadamu anapata vitu ambavyo anavyoviwaza kwa muda mrefu na akaviwekea nguvu, kwa sababu kama wewe utawaza kuoa, tuchukulie hapo, kwa sababu watu wengi sana wanawake, watu wengi sana wana wanaume, watu wengi sana wana watoto, watu wengi baadhi wana mali. Kwa hiyo hata wewe ambaye unaotaka mume, tambua kwamba kabla haujapata mume ulikuwa na hilo wazo, ulisema kwamba labda na mimi sasa umri niliofika ni umri wa kuolewa. Utakapoweka mawazo yako katika kuolewa, hakika na kuhakikishia utaweza kupata mume. Kwa nini utapata mume? Kwa sababu mawazo yako na akili yako muda mwingi utaweza kuwaza mume, na hata akitokea mwanamume basi utaishi naye na kuelewana naye na utaishi naye kwa ukaribu na utamfanyia vile vitu vyote ambavyo ni vyema, ambavyo na yeye vitampelekea kuona wewe ni mtu sahihi. Mwanamke kama anakuwa anahitaji mume, basi anaheshimu kila mwanaume aliyokuwa naye kwenye mahusiano, na hivyo yule mwanaume anamuona huyu ni mwanamke sahihi na kuingia naye kwenye mahusiano. Na wewe mwanamke utakuwa umepata mume kama kitu ulichokuwa ukikiwaza. Na hata wewe kama ni mwanaume, kama ulikuwa unawaza upate mke, kwa hiyo utakapohusiana na mawazo hayo na kuishi nayo kwa muda mrefu na kuona kabisa ndani yako kama ni kitu unachokihitaji, utakapohusiana na mwanamke utahusiana naye kwa mapenzi, utahusiana naye na kumjali, na yule mwanamke naye atapata hisia na mawazo kwamba wewe ni mwanaume sahihi, na mtakwenda kwenye uhusiano, mtapata kuishi pamoja. Kadhalika vile vile hata kwenye watoto, mnapokuwa familia, mke na mume, mnapata wazo sasa, huu ni wakati wa kupata mtoto. Basi mawazo ya mwanamke anayaweka kwenye kubeba mimba na mawazo ya mwanaume anayaweka kwenye kumwekesha mwanamke mimba. Na Mwenyezi Mungu anabariki hilo kwa sababu nyote mmekuwa ndio mawazo mnayoyawaza. Kwa hiyo ieleweke kwamba kama nilivyotoa mfano wa vitu hivyo, unaweza kuvuta na kuwaza na kuviweka ya nguvu vitu chochote unachokihitaji na ukaweza kukipata. Kwa hiyo kama wewe ni mwanadamu unaohitaji mali, unahitaji kupata pesa, unahitaji kupata biashara, akili yako, mawazo yako yote uyaweke kwenye biashara. Utakapoweka mawazo yako na akili zako kwenye biashara, Mwenyezi Mungu ataamsha karama ya biashara iliyokuwepo ndani yako. Utaweza kupata mawazo na ile idea mbalimbali, njia, na utapata kuziona za kuweza kuanzisha, kuiuza na kuisimamia biashara.
Mpaka biashara hiyo itakuja kutokea katika maisha yako. Lakini siku ya leo nataka nikuelekeze namna ya kutumia hisia unazoziwaza, ama wengine wanasema machale. Namna gani binadamu anaweza kuepuka matatizo kwa kutumia hisia na mawazo yake kwenda kuamsha kalama ya kuona matatizo yanayompata ama mambo mazuri atakayoweza kuyapata. Muda wowote utakapopata hisia mbaya kwa mtu, uwe na uhakika mtu huyo ni mtu mbaya. Muda wowote utakapopata hisia nzuri kwa mtu, uwe na uhakika mtu huyo ni mtu mzuri. Kwa mfano, kama wewe una rafiki yako uliokuwa naye, baadaye ukaona unapata kikinai urafiki huo, unaanza kuona kwamba huyo sio mtu sahihi, usilazimishe urafiki huo. Hiyo ni hisia inayokuonesha kwamba huyo mtu wako ama rafiki yako, hata kama mnapendana namna gani, hata kama mnaishi vizuri namna gani, ukianza kuona unapata hisia ya kwamba huyu mtu si mtu mwema, huyu mtu si mtu mzuri, hiyo hisia ifanyie kazi. Unaifanyiaje kazi? Kitu cha kwanza ni kuweka nguvu katika hisia hiyo ya kumchunguza na kumfuatilia mtu huyo kwa ukaribu, na hakika na kuthibitishia utaweza kuona ubaya uliojificha ndani ya mtu huyo kupitia kalama na kipaji chako cha ndani. Ukianza kuona mtu ni mzuri, ukianza kuona mtu ni mzuri, fuatilia kwa ukaribu, weka mawazo na akili yako, nguvu yako yote iweke kwenye urafiki huo, na utaweza kuona mazuri aliyokufanyia au anayotarajia kukufanyia mtu huyo. Ieleweke kwamba utakapopata machale, kama unatembea porini ama kama uko mjini, ukipata mawazo kwamba kuna jambo baya litakutokea, na kuomba nguvu zako zote, mawazo yako yote, fikira zako zote, peleka katika wazo hilo. Utakapoliwaza vizuri na kulipitia wazo hilo, utaanza kuona mianya inafunguka ya kuona ubaya wa jambo hilo uliolipelekea hisia na mawazo na nguvu zako. Kwa hiyo utakapoweza kupata hisia ya jambo lolote kwamba ni baya, lifikirie kwa umakini jambo hilo, utaanza kuona ubaya wake unajifungua na unajiweka bayana. Unaondoka kwenye hisia, unakuja kwenye kuliona jambo kwamba ni jambo baya, na utafunguliwa kuliona, kwa sababu binadamu tulivyo ndani yetu kuna kila aina ya uwezo tunayoitaka, kuna kila aina ya ladha ya maisha tunayotaka kuiona. Kwa mfano, mtu yoyote ambaye anawaza sana tabu, maisha yake yote yatakuwa ni ya taabu. Mtu yoyote anayewaza sana furaha, maisha yake yote yatakuwa ni furaha. Haijalishi anapitia maisha gani, haijalishi anapitia mazingira gani, lakini kama nguvu yake yote ya moyo na mawazo yake katika hisia na fikra zake za nafsi akizipeleka kwenye furaha, hakika na kuthibitishia, hata kama mtu huyo awe ni maskini, furaha itakuwa moja ya maisha yake. Na ndio maana leo kumekuwa na watu wengi wanasema pesa haiwezi kununua furaha, mali haiwezi kununua furaha. Na mimi nakwambia, kama unahitaji furaha, usizani ukipata mali ama pesa, majumba, utakuwa na furaha. Furaha ni hali ya uwezo wa mwanadamu alionayo ndani. Ana uwezo wa kuweza kuiamsha furaha hiyo na akaweza kufurahia maisha hata kama akiwa ana njaa. Mwanadamu ana uwezo wa kuona maisha ni mabaya kama ndani ya nafsi yake atakuwa ni mwenye kufanya vitu vibaya. Nguvu yako yote ukiipeleka kwenye kuzuru watu, kwenye kusema watu mambo mabaya, kwenye kuwasimanga watu, kwenye kufurahia vitu vibaya vinavyowakuta watu, hata uwe na pesa kiasi gani, hata uwe na majumba kiasi gani, furaha haitakuwa moja ya sehemu ya maisha yako. Ukitaka furaha, watakie watu furaha, wafanyie watu vitu vitakavyowaletea furaha, wafanyie watu vitu vyema, wasemee watu mambo mazuri, waombee watu vitu vizuri. Hakika maisha yako nawe yatakuwa ya furaha na yatakuwa ni maisha mazuri. Mpaka hapo naamini utakuwa umepata elimu ya kutosha. Kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa wa tiba asilia Afrika Mashariki. Nilikuwa nakupa elimu ya kujitambua wewe mwenyewe, ya kuitambua nafsi yako, kuvipata na kuvivuta vitu unavyovihitaji na kuvitaka ili viweze kuja katika maisha yako. Naamini ukifuata hatua hizo utaweza kuvuta na kupata kila unachokitaka: mali, pesa, majumba, mahusiano, biashara, kazi, unaweza kupata. Ondoa nadharia ya kutokuwezekana vitu katika nafsi na akili yako ili vitu vipate kuwezekana. Ondoa nadharia ya kwamba maisha ni magumu ili maisha yaweze kuwa rahisi. Ondoa nadharia ya kuwachukia watu na kuwasema mabaya ili na wewe uone mambo ni mazuri na uweze kufanikiwa. Kama unataka kuniuliza jambo lolote, kupata elimu yoyote, kukuelimisha kitu chochote, kukusaidia kitu chochote, nifanyie mawasiliano mimi Dr. Imani Mandoto kwa namba yangu ya simu ya 0655 94 24 28 ama namba yangu nyingine ya 0763 38 18 85. Lakini pia nikuombe uendelee kusubscribe chaneli yetu hii ili kuendelea kupata mada na elimu mbalimbali ninazokuwa naziweka kupitia chaneli yetu hii. Mpaka hapo nimefikia mwisho. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.